Kama ambavyo mmeshuhudia kwamba tuko kwenye hatua ya utekelezaji wa mradi mkubwa wa maboresho ya miundombinu ya usambazaji maji mjini Mtwara. Tulianza mradi mwaka mmoja uliopita na hapa tunavyoongea jumla tumefikia wastani wa 60%. Kwa kiasi kikubwa mabomba yale yenye vipenyo vikubwa tumeshayalaza mjini, na hapa kasi kubwa sasa tumerudisha nyuma kwenye eneo la uzalishaji wa maji. Mmeshuhudia pale sasa hivi mabomba yote yameshafika, yako site kwa ajili ya uzalishaji wa maji na mitaro imeshachimbwa. Hatua inayofuata sasa hivi ni kuyaunganisha ile mabomba na kuyafukia. Kwa hiyo tunatarajia muda sio mrefu kwenye kipengele cha uzalishaji tutakuwa tumemaliza kwa 100%. Lakini pia mmeshuhudia tenki. Tenki ndio tumeanza, lakini tuna matumaini kwamba ndani ya miezi mitatu minne lile tenki litakuwa limeisha. Tunaombea tu kwamba tuwe hai na afya na wenye afya ili kazi ile iweze kutekelezwa kwa mujibu ya ratiba tuliyojipangia. Kwa ratiba ambayo tumejipangia, mradi mzima tunatarajia ukamilike ifikapo Septemba 2025. Kama ambavyo tulisema awali kwamba lengo la ilani ni kufikia 95% mjini. Kwa sasa hivi mjini tuko 87%. Kwa hiyo kipande kilichobaki hapa cha 8% ndio shughuli nzima mnayoiona. Kwa sisi lengo letu tufike kwenye malengo ya ilani na ikiwezekana tuzidishe zaidi hapo.
Katika miradi hii tutakapomaliza uzalishaji wa maji safi na salama, sasa tutakuwa tumepata maji safi ambayo Watanzania wengi wa Mtwara watayatumia. Kwa hiyo itabidi tujipange sasa na kujiandaa namna gani maji ambayo yatatumika yatabadilika kuwa maji taka. Kwa maana yake tunaposema usafi wa mazingira, maana yake ni kwamba na namna gani tutakuja kuondosha haya maji taka. Kwa hiyo kwa mpango huo, mradi huu utakapokamilika, ni lazima sasa tujipange kusanifu mradi ambao utakuja kutumika kama sehemu ya kuondoa maji taka, ili tusije tukatatua changamoto ya upatikanaji wa maji safi na salama, lakini tukazalisha maji taka mengi ambayo yakaleta madhara yale yale ambayo yangeletwa na maji ambayo sio safi na salama. Kwa hiyo ndugu zangu, serikali yenu ya Chama cha Mapinduzi inaongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan na kwa ushirikiano mkubwa sana wa Mheshimiwa mbunge wenu wa Mtwara mjini, lakini vile vile kwa miongozo thabiti kabisa ya kutoka kwa waziri wetu Jumaa Hamidu Aweso, sisi tuko tayari kuhakikisha kwamba tunafanya kazi usiku na mchana ili tuone namna gani wanamtwara wanapata huduma ya maji safi na salama. Lakini vile vile ninashukuru sana serikali ya mkoa wa Mtwara. Serikali ya mkoa wa Mtwara imekuwa kipaumbele sana kwa kuhakikisha kwamba inatupa ushirikiano stahiki. Inashirikiana vizuri na wabunge, inashirikiana vizuri na serikali kupitia sekta ya maji. Lakini namshukuru sana kaka yangu Abdalla Mwaipaya kwa kazi nzuri ambayo anaifanya kwa kushirikiana na wataalamu wetu wa maji ndani ya wilaya yake ya Mtwara.
Lakini Mheshimiwa Naibu Waziri, ni kuombe utupelekee salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais. Sisi alitupatia fedha za chujio takriban kama bilioni 3 hivi na point. Lakini kipindi hicho hicho wakati chujio linaisha bado tukaona kuna tatizo. Tukarudi tena akatupa bilioni 19. Sio kazi nyepesi sana. Kwa hiyo tupelekee salamu kwamba tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na aendelee kutuangalia kwa jicho lile ambalo anatuangalia watu wa Mtwara. Nadhani kwenye shughuli hii ya maji. Lakini vizuri nimshukuru DC wangu hapa Mwaipaya, na yeye amekuwa ni mdau namba moja wa maendeleo. Niwashukuru na waandishi wa habari kwa sababu wao mara nyingi wanahabarisha watu, na nilikuwa nawaambia hapa waandishi wa habari kwamba hizi fursa mnazoziona na nyinyi mna jukumu lenu la kuwaambia Watanzania nini Mheshimiwa Rais anafanya na nini wasaidizi wake wanafanya. Sasa uzalendo sio lazima uvae kofia tu ya Tanzania, lakini uzalendo ni vitendo. Kwa hiyo napeleka message kwa rafiki zetu hawa. Wengine wana media, wengine wana viganjani. Basi tumieni muda huo jamani, kwa sababu hata mwenyewe anayetoa fedha akiona kwamba waandishi ni sehemu ambao wanajitahidi sana kuelimisha umma, na yeye atajitahidi kutuletea hela kwa kiasi kile ambacho wanaona kwamba kinamfaa.